Eneo la Rau na nyuma yangu kama unavyoona ni daraja ambalo limejengwa na baadhi ya vijana ambao kwa sasa linatumika kuvusha watu kutoka upande wa vijiji vya Uru kuja manispaa, na hii inatokana na kuvunjika kwa daraja ambalo lilikuwa linategemea kutoka kuwasafirisha watu kutoka upande wa manispaa kwenda vijiji vilivyoko Uru.
Kilichotokea ni kwamba mafuriko yalishuka kwa kasi na kulikumkuta daraja la muda mrefu sana ambalo lilikuwepo. Kwa kuwa mafuriko yalikuwa yamebeba magogo na vitu vingine vizito, basi maji yalijaa mpaka juu na kulibeba daraja na kuliondoa, hivyo watu wakawa wanapata adha usafiri. Tukaona ni vema tukaandaa kivuko ambacho kisicho rasmi kwa muda kwa kusaidia angalau kuepusha usumbufu na watu kwenda kupata huduma katika manispaa kuja katika kijiji, maana pasipo daraja hawawezi kupata huduma na mahitaji ya msingi kama vile dawa, matibabu na vitu vinginevyo. Kama jana kuna mama amejifungulia hapa darajani hapa kwa ajili ya kukosa gari la kumsafirisha, ibidi abebwe na kwa mgongo na watu. Mwisho siku alipofika hapa akazidiwa, akajifungua.
Tuliona tu wananchi wanapata shida na vile vile uchumi unashuka. Kwa sababu gani? Watu wamebaki huku hivyo hawafanyi kazi. Kwa hiyo tukaamua kujitolea sisi wenyewe tukatengeneza hili daraja. Wanatoa shilingi 500 wanavuka.
Emmanuel Kisaka ni mmoja wa watu ambao wanafanya shughuli za ubebaji wa mizigo kuvusha kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Labda tuambie shughuli zenu hapa mnazifanyaje?
Yaani kwa shughuli sisi tunafanya kwamba ni bajaji, gari au pikipiki zinaleta watu mpaka hapa mtoni, alafu sisi tunawachukua tunawavusha mtoni hapa.
Ni wazi kwamba hakuna gari sasa hivi inayopanda kwenda upande wa pili. Labda kuna ndugu zetu ambao wamekuwa wakisafirisha marehemu wamewahi kufika katika maeneo haya?
Ndugu zetu wanavusha marehemu wamefika, na sana sana hao ndo tunawasaidia sana, kwa sababu tunajua tena hamna gari lolote linaloweza kuvuka upande wa huku kuelekea upande wa pili. Kwa wale tunahakikisha kwamba wanavuka upande huko bila kusikia hata yoyote ya.
Nimezungumza pia na baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakivuka katika kivuko hiki. Malalamiko yao ni juu ya gharama ambazo zimewekwa na vijana hawa za kupita kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Na kutoa kule mpaka hapa ni 500. Kuvusha hapa hivi ni 500. Kutoa hapa mpaka Kiboriloni 500. Ndizi tunanunua 2500. Kibo kule tunaenda kuuza saa ingine zikishuka 2000. Zikipanda sana sana ni 3000. Yaani mna tunachofanya.
Kwa mfano kama jana kuna mzazi ameshushwa huko juu, alienda hospitali ya Kiasini huko juu akaambiwa aende Mawenzi. And then akaja akajifungulia pale njiani pale shambani. Kwa kweli hali hii sio nzuri.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amefika katika eneo hili kutaka kujua maendeleo yakoje, hususan kwa TARURA ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba njia hii sasa inapitika, na hapa akazungumza haya yafuatayo.
Na hapa ni kwamba leo hali imekuwa nafuu, na unaona jinsi ambavyo vijana hawa ambao wameamua kutengeneza hiki kivuko wamefanya kazi kwa haraka kuliko hawa wakwangu wenye mamlaka kabisa ambao tumewapa dhamana, ni wataalamu na ni wajuzi. Wakati wanaona watu wanavuka hapa kwa shida, wao wanaendelea kuchimbilia huko polepole polepole bila yule uharaka wa uhitaji wa sasa. Kwa hiyo tunawapongeza hao vijana kwa kazi nzuri wanaoifanya na kuwasaidia watu kupita hapa licha ya changamoto zake. Lakini kwa kweli ukiangalia hii miti inaonekana kama dhaifu sana, lakini watu wanavuka.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.